Sifa. Kwa hivyo ukiokoka, ukimkubali Yesu, jambo lingine ni kubatizwa, kubatizwa ili uweze kuandamana. Unajua kuna ratiba ya Ukristo ama vile neno la Mungu linatakiwa liwe, ndio uwe mwokovu mkamilifu. Lazima utubu dhambi, ubatizwe, hata ukila mwili wa Kristo na damu yake hautakuwa na shida yeyote. Kwa hivyo siku ya leo nawaomba wale hawajabatizwa muweze kupatiana majina yenu, na ili siku ya wiki hiyo tutaweza kuwasiliana, na ili kwa haraka tuwe na mafundisho ya baptism katika jina la Yesu, na ili twende tukipanga mambo na ili yatimie katika jina la Yesu. Sasa ninataka kumleta mhubiri wetu kutoka vile mbingu na nchi iliumbwa na Mungu wetu. Aliweza kujua nani atasimama kwa madhabahu na atupakulie vyakula. Na sasa sio mwingine, ni ndugu yetu. Tumpige makofi mpaka afike mahala hapa katika jina la Yesu Kristo. Mhubiri wetu mzuri sana, tumefanya kazi pamoja. Mwathani arogocwo. Vile huwa mnanisikiza, msikize yeye. Vile mnavyonipenda, na tafadhali upendo huo uende kwa ndugu yangu, kwa sababu ni ndugu wa maana, ni shujaa katika Yesu, na najua ya kwamba Mungu ataendelea kutubariki tukiwa zote, kwa sababu yeye ndiye Mungu. Bwana apewe sifa. Karibu sana ndugu yetu, jisikie nyumba ya baba yako. Siku ni leo, this is the day that the Lord has made. Kwa hivyo jisikie ya kwamba uko mahala pazuri, fanya kazi ya Mungu vile ulikuwa unafanya pale na pale katika jina la Yesu. Hapa ni AGD, karibu sana.
Amen. Wow. We can do better than that in Jesus' name. Tumpigie makofi bado. Shujaa wa imani. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Uko salama?
Check, check, one, two.
Baada hii Bwana asifiwe. Thank you, thank you. Nashukuru sana kuwa hapa Amazing Grace. A wonderful place. Nilipokuja hapa kuna neema inafanya kazi mahali hapa, neema isiyo ya kawaida, na nahisi madhabahu iko na Mungu sana. Nasikia kushukuru Bwana kwa sababu ya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. So ninafurahia Bwana sikuwa hapa katika hii neema chini ya mama wetu mtumishi wa Bwana, na mheshimu miaka mingi, nimetoka naye mbali kihuduma, pamoja na kuwa mchungaji mwenzangu, ni mzazi, ameona mengi kutushinda. Amen. So tunamtambua sana, hasa mimi ninamtambua na njia kubwa sana, na ndiposa siku ya leo nikasema nitatembea mahali hapa ndio tubarikiwe kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. This is a place to be. Hallelujah. Hamujakosea njia. Ni Mungu tu amefanya kila kitu katika uwepo wake na katika makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. So nasikia neema hapa ni nyingi, sijui niseme nini. Na mchungaji, neema ile unaenda nayo ni kubwa, Reverend, na ni Mungu tu amekusudia iwe hivyo. Naona watu wanaleta mpaka dhabihu kubwa sana. It's a wonderful, it's a wonderful. God bless you so much. Mushikilie na akiinuka naye atainu, na nyinyi mtainuliwa. Msimame na yeye na njia kubwa. Najua mnampenda. Congratulations. God bless you so much. Majina yangu naitwa Mchungaji Ndung'u Hiyo echo utapunguza. Naitwa Mchungaji Ndung'u, nimekuwa pale CFF na tunapendana sana na pasta wenu, iko na jamii. Hatukuweza kuja na wao hapa kwa sababu nimekuja na motorbike, nikaona uzito na ugumu kidogo kuwabeba na motorbike. But as we continue, nitawaleta hapo wapokee hii neema kwa jina la Yesu Kristo. Wow. I appreciate. Kwa hivyo naitwa hivyo. Yesu ni mwema, Yesu ni Bwana. Si jambo la kawaida kupewa madhabahu. Asante sana Reverend. Siku hizi tunalinda madhabahu kama kitu kingine, sababu nyakati hizi ni nyakati mbaya. Kwa hivyo kupewa madhabahu, I feel much hapo, na sitakuangusha mahali tumetoka na wewe, vivyo ndivyo nitapeana neno leo, na tutabarikiwa sana katika jina la Yesu. Napitaga hapa hii barabara, ninaonaga hii kanisa, singejua siku moja nitaingia ndani, lakini Mungu ni wa maajabu. Situpigie huyu Mungu makofi mazito kwa jina la Yesu. Wow. Nataka nilete neno la Bwana dakika chache. Najua tutabarikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie katika kitabu cha Proverb. Proverb. Thank you Jesus. Tukiingia katika hiyo kitabu, funga macho yako dakika moja, mwambie Bwana, ninenee mchana wa leo. Tondu metha nĩ njare, meza imeandaliwa ya mkate wa uzima. Neno hili liwe msaada kwako usiku. Fungua kinywa chako mbele ya uwepo wa Bwana, mwambie Bwana, ugo usinipite, usinipite Bwana. Biblia inasema Mungu alituma neno lake nalo likaponya. Kile unahitaji ni neno la Bwana ndio uponywe. Mwambie Bwana, ugo. Oh God, I thank you. Baba, ni wakati wa kusikia neno lako, nitumie kama chombo Bwana, niwe msaada kwa wasikilizaji wote. Baba Mungu, sijui nitasema nini, lakini utaniongoza na utanisaidia. Naombea mnisikilizaji, neno hili lipate nafasi katika maisha, katika moyo wake, nimsaidie. Maana Biblia inasema ulituma neno likaponya, na ninajua kupitia neno hili watu hawa watapona, watu hawa watainuliwa, ndio utukuzwe milele na milele. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Si useme amen kubwa katika jina la Yesu. Thank you, thank you. Proverbs chapter 4 verse 23. Huu ndio ujumbe Mungu alinipatia nikikuja kwa barabara. Nilikuwa nikikuja nauliza Bwana, ndio nimeenda Elementaita. Ni ujumbe gani unataka nifikishe pale? That the Holy Spirit alinielekeza katika hii proverb kwa ajili ya msaada wako leo. Kwa hivyo ninajua kupitia ujumbe wa leo kuna mtu atasaidika. Kuna mtu atapokea mwangaza katika maisha yake. Proverbs chapter 4 verse 23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa sababu maana ndiko zitokazo chemchemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Proverb inatuambia leo vizuri ya kwamba zaidi ya chochote tulindacho. Leo ninajua karibu nilikuwa tuko na flat simu kama hii. Ama namna gani? Simu uko na simu kama hii wengi. Hebu inua yako nione. Simu inue mtu ambaye ako na simu ambayo ni flat. Ni watu wengi sana. Mimi ninajua wewe uko na simu hiyo, unailindaga na njia zozote isianguke, Urudi katika duka, si unaiwekaga chini pole pole. Biblia Proverb imetuambia above all, ulinde moyo, guard your heart, zaidi ya simu yako, zaidi ya maziwa ikiwa katika jiko. Si maziwa unakaaga hapo ukiangalia isimwagike, unailinda kama kitu kingine. So Biblia imetuambia zaidi ya hiyo yote, guard, guard, guard your heart. Linda moyo, linda moyo wako kuliko chochote ukilindacho. Na ukisikia Biblia ikisema hivyo, inaelewa madhara ya kutolinda moyo. Kwa hivyo nimekuja leo nikwambie mtu wa Mungu, menyerera hapa, itanibidi mpaka nitumie Kikuyu, Kiingereza ndio mshike vizuri. Biblia inasema guard your heart, linda moyo zaidi ya chochote ukilindacho, zaidi ya chochote ulindacho. Najua kuna vitu vingi sana unalinda. Wale especially nyinyi mko na pesa kwa Equity ama mahali kwingine, mkisikia Equity ya Nakuru imegongwa unastukaka kwa sababu haujui kama pesa zako zimebebwa, unashtuka, unailindaga mnachia kubwa. Na ni vizuri, lakini Biblia imesema zaidi ya hiyo yote unalinda. Linda moyo wako, gitĩra ngoro yaku, God. Wale mnakuwaga na gari mnaangaliaga sana injini kama iko na maji, kama iko na oilo, kwa sababu mnajuaga ndio gari yote iharibiwe, injini ndio itaguswa. Ndio wengi mnakuwaga na makanika mmoja. Hata mimi motorbike yangu sikuwagi na makanika wengi, kwa sababu nikipelekea makanika aharibu injini, mpaka the whole figure ya motorbike imeharibiwa. And that is why mnafanyaga hivi watu wengi. Mmezoea hiyo kitu kimoja. So kwa nini unaaminia makanika gari yako? Kwa sababu unajuaga huyo ata take care, hata gusa gusa injini, hata haribu. Na sisi watu wa Mungu, injini ni moyo. Ikichafuliwa kila kitu kimeharibiwa. Moyo ukiharibiwa, mumeachana na Mungu. Na hakuna jambo nzito kama kuachwa na Mungu. Wakati Samsoni katika Judges alikosa kulinda moyo, akadanganywa, waliachana na Mungu na alifikia bado wako na yeye. Mungu alimuacha, hakuelewa kujilinda. Consequences zikamfuata baadaye, akang'olewa macho kwa sababu Mungu alikuwa amemuacha. Wapendwa, ni vizuri mahali unapofanyia biashara ulinde moyo wako. Usikubali kuchafuliwa, usikubali kuongea ovyo ovyo. Mtu wa Mungu hafai kuwa na maneno mengi, anafaa kuwa na maneno machache, kwa sababu kwa wingi wa maneno moyo unachafuliwa. Ha? Kwa wingi wa maneno. And that is why inabidi ujifundishe sometimes kunyamazaga, even at home. Si kila kakosa katafanya upige makelele. Tukosa twingine funga jicho moja, ujifanye haukuona, because utapiga makelele baadaye utaharibu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa makelele mengi. Ha?
Hata kama ni mtoto amekosea nyumbani, sometimes usishamukage haraka. Mtajua mimi ni nani, mtaniona, tutaonana. Na ujue watoto wa saa hii wako na nguvu kukushinda mama ama mzee. Utaenda kumupiga hivi apite na wewe, na si kutaka, kwa sababu amekula zaidi, amekula sana. Utajua mimi ni nani, upige, atapita na wewe akitoroka, atakukurulia mpaka huko, ataenda na wewe. Sometimes linda moyo, kĩu gĩthima nĩ gĩa bata, kimenyerere. Hata kwa biashara, kinyang'anywa kitu, usichukue sheria mikononi mwako ati kwa sababu umenyang'anywa na wewe ukanyang'anyane, utaharibu kisima, utaharibu kisima cha moyo wako, kwa sababu utajaribu kuongea sana, ujuge githima, ukoroge kisima cha moyo, mko sana na watu. Kuna siku nilikuwa nauza nyanya mahali, ikafika masaa ya saa 6 ya kwenda fellowship, nikasifunika vizuri, nikaenda maombi. Mtu wa gari na yeye akapita nyanya zangu juu, kagari kadogo tu. Mimi nilikuwa kwa maombi, nikaona simu haina namba, sikuchukua, nikaendelea na maombi. Kukaa tena nikaona namba ingine mgeni. Hai, nikajua hapa kuna maneno. Nikatoka nje pole pole, nikachukua. Halo, nikaambiwa uko wapi? Na nyanya zako zote zimekanyagwa. Nikawaambia ngojeni nitakuja baadaye. Nikaendelea na maombi. Nikaomba, nikaomba mpaka nikamaliza masaa ya maombi, nikarudi kwa soko. Kurudi ile kagari kameshikwa kako hapo mbele na wamama wa soko. Waliponiona mmoja akakuja biwa kaniraki, akaniambia dogo, umuthi ni ukurihwo, vitu zako zimekanyagwa. Nikajifanya sielewi mambo ingine. Nikaenda mpaka kwa nyanya, nikaona kweli zimepitwa juu vizuri, hakuna kitu. Mzee wa kagari yako hapo anatetemeka hivi na ni mzee. Mtu mmoja wa soko akasema sasa lipwa vitu zako. Wakajibisana hivyo wa mama wa soko na wazee. Mnaelewa soko ili inakuwaga. Alipwe. Alipwe. Hey. Mimi nikaseka, nikakwenda kwa mwenye gari nikamwambia, ndugu, habari yako? Akaniambia mzuri. Mbona umekanyanga vitu zangu? Akaniambia, fanya vile unafanyaga wakati umekasirika. Aliniambia nifanye vile nafanyaga. Nikamwambia ndugu, enda na amani ya Bwana, enda na amani ya Bwana, Mungu akubariki. Akaingia kwa gari akiniangalia, maana hakuamini. Sasa shida si huyo wa gari, ni wanasoko. Walikuja wakasema, dogo, si uliseme vile pesa ile unataka, si ulipwe dogo. Walileta shida, lakini mzee wa gari nikamwambia ondoka, ondoka na uende vizuri, enda salama, Mungu akubariki. Watu wa soko walibaki wanashangaa, kwani wokovu inakuwaga hiyo? Nilifanya hivyo kwa nini? Kama ningemlipisha ningeharibu kisima cha moyo. Aliondoka na akaenda. Ile makelele ilikuwa hiyo soko ilikuwa kali, wakinikelelesha, kwa nini haukulipisha? Nikamwambia ni zangu zilikanyagwa, wachaneni na mimi. Niliambia huyo dereva aende, na Mungu akanilipa na njia zingine. Ni vizuri pamoja na kusukumwa kwa kona, ulinde moyo, ulinde moyo. Pamoja na kukwaswa kwa kanisa, linda moyo wako. Unajua makwazo hata kanisani iko. Iko. Hey.
Nĩndamũgeithia mũrĩega hata kanisani, makwaso iko eneo ya kanisa. Utafanya nini na wewe ni mtu wa kwanza kwaya kwa kanisa ukwaswe? Ha? Utafanya nini? Jitengeneze mapema, linda moyo wako katikati ya watu, linda moyo. Hata katikati ya sherehe. Kwa sherehe ndio tunaondoka ungwana yote. Linda moyo wako hata eneo ya chakula. Hapo ndipo tunaweka ungwana chini, hata eneo ya chakula. Ukiitwa mahali kukula chakula, linda moyo, kwa sababu eneo ya chakula unaweza kukuta umeharibiwa kisima cha Mungu. Na especially eneo ya chakula, usikulage sana katikati ya mwingi, usikule sana. Ugetekera kuria muno, usikule sana kana kwamba ni kujiwekea gasto ya tumbo. Please. Kwa sababu ukikula sana kuna maneno itazungumzwa kwako na itakufikia baadaye. Ni vizuri eneo ya sherehe usipakue kisahani ujaze mlima. Unajua kuna watu wanajazaga chakula mlima mpaka haonekani na mtu yule. Please, kuweni wangwana kiasi. Ikifika ni area ya chakula, makwaruzano iko hapo. Ndio proverb inasema 21. Ukienda kwa sherehe, angalia sana mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Eneo ya chakula. Watu. Ukifanya message kidogo utaonana na wewe. Na utaharibu kisima cha moyo. Linda. Na mjue sasa tunaelekea mwaka wa election. Hauko mbali, uko karibu sana. Pesa hizo za kampeni ni mzuri kwa sababu ni za bure, lakini zinaharibu kisima. Ni za bure yenyewe, lakini Mkristo anaelewa mahali anaenda, hafai kujihusisha na pesa za kampeni. Nimewaonya mapema kwa sababu mwaka huu na huu unakuja ndio mwaka utamwagwa pesa kuliko election zote Kenya hii. Mtu amenisikia leo, usikibisana hizo pesa. Kama ni kulala njaa, lala njaa, ungojee Bwana. Kwa sababu pamoja na vitu vya bure vitakuletea matatizo baadaye, vitakutenga na Bwana. Shukeni vitu vya bure. Na wasichana mko hapa, msitake vitu vya bure sana. Msitake kahawa ya bure hapa kwa mji, maana utakunywa kahawa ya bure, baadaye uharibu kisima. Msitake vitu. Na kama itabidi ununuliwe ni sawa, lakini na wewe urudi kwa kibeti ununue kitu kingine, ndio iwe tit for tat. Lakini vitu vya bure tuache, kwa sababu tukijihusisha na vitu vya bure vitafanya kisima chetu kiharibu. Kisima cha vitu vya bure tuache. Na hii dunia siku hizi hakuna vitu vya bure. Hakuna vitu vya bure. Lazima utalipa baba. Utalipa. Linda moyo wako zaidi ya chochote ulindacho, kwa sababu huko ndiko chemichemi. Hiyo ni proverb ninasoma. Nataka nimalize mapema. Biblia inasema hivyo. B. Maana ndiko zitokako chemichemi ya uzima. Ya Kizungu inasema hivi, for out of it are the issues of life. Ukiharibu kisima, mifereji ya kufika mbinguni imepotea. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana ndiko zitokazo chemichemi ya uzima.
Haleluya. Ndiko zitokazo chemchemi ya uzima. So vile mtu anaongeaga sana inategemea ni kitu gani kiko kwa moyo wake. Ukisikia mnaongea na mtu anakuambia Biblia inasema tungojee Bwana, kisima chake kimejaa neno. Ukisikia mtu anaongea sana siasa, kisima chake kimejaa siasa. Ukisikia mtu anaongea sana business, kisima chake, kwa sababu from the abundant mouth speak is the Bible. Moyo unaongeaga kilicho katika moyo. Hallelujah. And that is why lazima ushibishe kisima chako na neno la Bwana. Ndio ukiongea uwe unaongea the word of God. Praise the name of the living God. Because from the abundant mouth is yes. Hallelujah. So ukisikia mtu anaita mwingine majina ya wanyama, anaongea kilicho katika kisima chake. Na ni hatari sana nyinyi wazazi, usiite mtoto wako majina ya wanyama ama umuite majina yeyote. You are not supposed to call them. Kwa sababu whatever you communicate inaubaga nikubaobaga uthio. So ni vizuri hata kama mtoto wako hashiki vile unamwambia, usiharakishe kumwita hiyo majina. Kwa sababu ni kusema hata kwa ukimuita hiyo jina basi hata wewe uko tu hivyo. Praise the Lord. Ukiita mtoto ng'ombe, si ng'ombe inazaa ng'ombe? So tugukiuga atia riu hegũkinya hau, tuseme nini? Because the Bible says from the abundant, ũihũru-inĩ wa ngoro mouth speaks. So kilicho katika kisima ndicho mdomo unaongeaga. So you are supposed to train your mouth to speak the word of God. Juzi nimebeba mama mwingine, tumeteleza kidogo tu, ilikuwa wakati wa mvua. Tulipoteleza aliita mama yake mamie. Nikamwambia mtu kwanza anaitaka Mungu, si mami. Ita Mungu ndiye ako na wewe, mama ako gĩcagi mbali. Aliita mama yake na nikuteleza tu, tuliteleza. Ilibidi nimfundishe jina lile liko na msaada wa haraka ni Jesus. Ilibidi nimutire the mama, nimwambie katika hali hii mtu anatamkaka bio bio Jesus. Akaniambia hapana, mimi naitaka mama. Nikamwambia si vibaya, lakini la muhimu ni kumuita Jesus katika. Nilimutire. Najua wengi hapa mnaitaka mama wakati ni kuzito. Si vibaya, mama ni mzuri sana na tunawapenda, lakini train your tongue, because from the abundant mouth speaketh. Train your mouth, call Jesus in every circumstance. Call the name of the Lord. Hallelujah. Because from the abundant mouth speaketh. Oh, hallelujah. Linda moyo wako. And that is why ni hatari sana kuwa wa Amazing Grace Jumapili, alafu kutoka Monday uko na kama nabii ingine na pale chini, utaharibu kisima. Na watu siku hizi ndivyo wanafanya, wako na maprofet wengi. Eh? Nyinyi msiwe hivyo, kwameni na referee, simameni na yeye, tuma nabii twingine, wachana na tuona tukae na huko, kwa sababu ataenda akwambie mambo mengi, akuwekelee mkono.
Na ujue kwa kichwa kuna mlango. Tunakuwa na mlango kwa hewa. Ama hamjui iko? Ni vile physically hatuonagi mlango kwa kichwa, but spiritually hapa kuna mlango hapa. So kichwa yako sio nyanya imotamotora na yeyote hivi. Ati nabii wa pale anakumotora hivi. We hujui anakuweka nini. Sikuwa kwa kichwa kuna mlango. Mami neguo kule, mama iko hivi, kwa kichwa kuna mlango. Si kila mtu unapea kichwa. Niwekelee kichwa milango ifunguke. Kuta nabii hapo. Pamoja na kila kitu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tuna vitu vingine tuachane nazo. Na huko. Na huko. Najua siku hizi manabii wengi wako na discernment spirit. Anakuita, anakwambia kuja kwenu, nimeona ni Nyahururu. Sister yako anaitagwa Mary. Na anaongea ukweli, anakuambia kuja nikuombee upate pesa. Ukisikia pesa unasema, hey, wacha niinamishe kichwa uombewe. Eh? Anakuombea, anakuwekelea mkono kwa kichwa, anakuambia pokea. Sasa hujui ni kitu gani umewekelea. Usiwe hivyo, kwa maana nabii mmoja huyu amepeanwa katika hii madhabahu, ndio akikwambia pokea, inakuwa ni direct. Praise the Lord. Kwa maana huyo mmoja, wao wengine wachana na wao. Kichwa chako si maembe imotamotoragwo na mtu. No. Nakumbuka miaka mingi Nyahururu, nabii mmoja aliniona akaniambia kuja, akaniambia mambo mengi na mimi sikuwa nimekomaa. Akaniambia mambo mengi, akaniambia toa chochote uko nacho. Hey. Nakwambia nilitoa mpaka tigiti. Tigiti nilipeana. Tigiti nilipeana yote. Na nilikuwa mbali sana na nyumbani. Tigiti yote chukua. Baadaye sikufanikiwa mambo yote aliniambia. Nilipata matatizo mengi mengi sana. So please, kwa maana na nabii mmoja ndio kisima chako kisiharibiwe. Leo shida nyingi tumekuwa nazo wachungaji ni washirika tunawaombea matatizo yale walipata bali bali. Ha? Na hakwambii ukweli. Anakuja anasema nasikia kitu kinakimbia kwa tumbo. Najaribu kumuuliza sasa iliingiaje? Anasema hata mimi sijui, lakini kuna kitu kina, na anajua ukweli. Kuna mahali alienda usiku akapelekwa, lakini hasemi kwa madhabahu. Sasa atasaidika namna gani? Mimi naambia watu ongea ukweli, ndio turahisishie wachungaji kazi. Kama kuna mahali ulipelekwa, sema nilipelekwa mahali, ndio upone. Praise the Lord. Hapa hamjui siku hizi kuna watu wanapeleka wengine mahali, wanafanyiwa makafara fulani na wanawaambia msiseme. Kuanzia hapo shida na matatizo inaanza. Mambo inakuwa mazito. Linda moyo wako zaidi ya chochote. Nitamaliza na Mathayo. Mathayo chapter 15. Hiyo ndio nitamaliza nayo. Verse 11 inasema hivi. Matthew chapter 15 verse 11. Biblia inasema, acha niende mbio. Sio, sikilizeni mfahamu, sio kiingiacho kinywani kimutiacho Mungu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimutiacho mtu unajisi. So chochote unachoongea ndicho kinaharibu kisima chako, kulingana na Jesus.
Na ndio nilimwambia pale mwanzo, kabla uongee, pima affect vile side effect. Kabla uongee, fikiria sana unaongea kitu gani, because kuna vile utaongea uharibu kisima cha moyo, especially nyinyi mnakuwa na anga, inyuĩ andũ a mang'ũrĩka, Ngai aromũteithia, kwa sababu mnaongeaga mbio sana. Mimi naweza fanya hivi, we hiyo mang'ũrĩka, Mungu akusaidie, kwa sababu utaharibu mambo mengi kwa sababu ya kisima. Andũ arĩa arakari biũ, unajua kuna watu wanakasirika kabisa kabisa, wanakasirika, na primary ya makasiriko ni kuongea. Hiyo ndio primary. Primary ni kuongea. Unajaribu kuongea kwa kiasi, taharibu kisima cha moyo. Kwa hivyo usiharakishe kuongea, kwa sababu tumeambiwa na Yesu ya kwamba bali chochote kitokacho katika kinywa ndicho kimutiao mtu najisi. Watu wa biashara msiongeage sana, watu wa saluni msiongeage sana, watu wa hii madhabahu msiongeage sana, kwa sababu kuna vile utaongea sana uharibu kisima cha moyo yako, uharibu kisima cha moyo. Si Mungu atusaidie tuwe na gavana ya communication ya kuongea. Tunaelewa mtu kama Elijah aliongea haraka sana akaua vijana 40. So wakati utaongea haraka, kisima chako kitafanya uue watu, which is not fair. Usiharakishe, nyamaza sometimes. Before you speak, think twice, kwa sababu utaharibu kisima na uharibu visima vya watu wengine. Kuna pastor juzi amenipigia simu kumaliza na Marisa, aliniambia kanisa yake limeanza vita kuanzia viongozi mpaka washirika. Alikuwa ananiomba mawaidha jana jana usiku,